Jambo kubwa ni kuhusiana na hukumu ambayo imekuja ya mchezaji Mohamed Issa Juma, ambako kamati ya kuzuia na kupambana na dawa zisizoruhusiwa michezoni ya kanda ya 5 Afrika maarufu kama RADO imetoa hukumu ya kumfungia mchezaji Mohamed Issa Juma kutokana na matumizi ya dawa zisizoruhusiwa michezoni aina ya bangi. Na Disemba 9, 2017 Mohamed Issa akiwa Machakos nchini Kenya alichukuliwa vipimo vya mkojo ambavyo vilisafirishwa kwenda kwenye maabara ya WADA iliyopo Doha, Qatar kwa uchunguzi zaidi. Na kwa mujibu wa ibara ya 72 ADR inaelezea Mohamed Issa alivyokiuka ibara ya 2(1) ya RADO ADR ambayo inazungumzia kukataza matumizi ya dawa zisizoruhusiwa michezoni. Na alitakiwa kutoa maelezo ikiwemo kukataa au kukubali kosa, ambako Mohamed Issa alikubali mashtaka hayo na kukiri kosa, lakini akichagua kujitetea kwa njia ya maandishi, utetezi ambao aliwasilisha Agosti mosi 2018. Baada ya uchunguzi wa maabara na utetezi wa Mohamed Issa Juma, kamati imemkuta na hatia na imemfungia kwa kipindi cha miezi 14 kuanzia Disemba 9, 2017 na adhabu yake itamalizika Februari 8, 2019. Wakati wote akitumikia adhabu hiyo hataruhusiwa kufanya chochote ambacho kinahusiana na mpira wa miguu, lakini hatakiwi kufanya mazoezi hadharani na kwa sababu hatakiwi kuonekana akishiriki. Alitakiwa kukutana na adhabu kubwa zaidi ikiwemo kufungiwa maisha, lakini kamati kwa mamlaka iliyonayo kwa mujibu wa kanuni imempunguzia adhabu hiyo kufikia miezi hiyo 14 baada ya kumuona Mohamed Issa ni kijana mdogo na bado anatakiwa kuendelea kutumikia mpira wa miguu. Lakini pia kamati ikijiridhisha kuwa anatumikia adhabu ipasavyo, basi itamruhusu kuanza mazoezi na klabu yake katika miezi miwili ya mwisho kwa mujibu wa adhabu yake. Na adhabu aliyopata Mohamed Issa basi iwe funzo kubwa kwa wachezaji wengine wanaotumia bangi, kwa kuwa wakati wowote, siku yoyote wanaweza kufanyiwa vipimo hivyo. Mohamed Issa amekiri na kujutia kitendo hicho alichokifanya cha kutumia bangi, na ameahidi kuwa balozi mzuri kwa wengine wanaotumia dawa hizo zisizoruhusiwa michezoni. Na sisi pia ni rai yetu, bado mchezaji huyo akiwa anatambulika kama ni mchezaji wa Mtibwa, basi tunaviomba vilabu pia vichukue jukumu la kuwasimamia na kuwalea vijana hawa kutotumia dawa zisizoruhusiwa michezoni ikiwemo aina hiyo ya bangi. Tumesema kwamba wakati wowote, siku yoyote, bila mtu yoyote kuomba. Manake vitu hivi vinafanyika bila mtu yoyote kuomba. Hata kwa waandishi tutakuja kupima pia. Niambie.
Samahani, nimezungumza kwamba
Tusubiri basi, kuna watu bado wana maswali. Kama mmemaliza, sawa, aliyemaliza aondoke kimya kimya tu. Sema.
nimezungumza kwamba mchezaji klabu yake inaruhusiwa kwamba kumpa maelezo kila miezi mitatu, na kuna taarifa kwamba mchezaji amemaliza mkataba wake na Mtibwa Sugar. Hili likoje?
Kwamba
Kwamba inasemekana kwamba mchezaji amemaliza mkataba wake na Mtibwa Sugar, na nyinyi mmesema kwamba mna Mtibwa Sugar ili wazungumze naye. Sasa mchezaji kama kamaliza mkataba wake, ushauri ni upi? Ipi ambayo timu ipi ambayo inaweza kumpa mamlaka nayo mchezaji, kwa sababu inaarifiwa kwamba mchezaji amemaliza mkataba wake na Mtibwa Sugar.
sasa mimi siwezi kuzungumzia swala la kwamba kamaliza mkataba, hajamaliza, amekwenda wapi, na ndio maana status tuliyokueleza ni hiyo. Maanake itakapofika wakati sasa wa kufanya hivyo, maanake hivyo vitu vyote sasa ndio vitaweza kufuatiliwa. Sawa. Kwenye kampuni yako, si ndio? Kwenda kwenye kampuni nyingine, si ndio? Manake ni kwamba kama imezuiwa wewe kwenda kwenye kampuni nyingine, unatambulikaje kwamba wewe ni mfanyakazi wa kampuni nyingine? Umetambulishwa, lakini huku bado haujapewa idhini. Kutambulishwa, sawa, hilo ni jambo la klabu na klabu, si ndio? Lakini kucheza, sawa, kutambulika na TFF kwamba wewe ni mchezaji wa klabu ile, manake ni mpaka TFF ikuidhinishe. Ukishaidhinishwa, manake wewe unatambulika kwamba ni mchezaji wa timu gani, wa timu fulani. Manake iko hivi, Sawa, kama Mtibwa kwa mfano, sawa, wao wanajua wenyewe walivyokubaliana na Yanga, si ndio? Kwamba bwana sisi hivi na hivi na hivi, kwa hiyo nyinyi mtambulishana na nini na nini, si ndio manake? Lakini nani anayekuruhusu wewe kumtumia mchezaji? Kwa hiyo unaweza kuwa naye sawa, lakini hajafanya nini? Hajaidhinishwa. Unaweza kukaa na mwanamke lakini hujaidhinishwa kwamba mkeo.
Ndivyo mimi nakubaliana na wewe.
Wewe unasemaje kwamba mke wako?
Ndivyo, listen guys. Wewe bro, samahani.
Unaidhinishaje kwamba mke wako?
Samahani, tunafahamu kwamba mchezaji kucheza au kutumika lazima awe na leseni, kibali. Tunafahamu hicho kitu. Na taratibu zozote za usajili hapa kwetu si rahisi mchezaji kutambulishwa bila TFF kutoa idhini au kutambulika kwamba jina hili limetransfer kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na tushaona baadhi ya wachezaji wamekutana na punishment kuhusiana na kuhusika kwenye klabu nyingine au kuonekana kusajiliwa kwenye klabu nyingine wakiwa bado hawajamalizana na klabu zingine. Naomba kwenye hili utuweke sawa. Yanga wamefanya
Kuna vitu unachanganya. Sawa, yaani wewe kuna vitu ambavyo unachanganya. Wewe unachanganya utambulisho, sawa, unachanganya na usajili wa mchezaji. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Sawa? Hivyo ni vitu viwili tofauti. Nimekutolea mfano wa mke. Wewe unaweza kuja kututambulisha sisi hapa kwamba bwana huyu mimi ndio mwenyewe na nini na nini, si ndio? Lakini atambuliki kama mkeo kwa sababu haujapita kwenye njia ambayo inatakiwa ya kuthibitishwa kwamba ni mkeo, lakini unaishi naye, si ndio?
kwa mimi nimefanya makosa kuishi na mtu ambaye sina vigezo naye.
Mimi sijui kama umefanya makosa au vipi.
No.
Sawa, lakini yani iko wazi kwamba kuna utambulisho na kuna usajili.
Tuendelee.
Sawa. Mchezaji huyu Yanga wamemtambulisha, si ndio? Kama unavyosema, mimi sijui, lakini wewe unasema Yanga wamemtambulisha, si ndio? Lakini sisi tunakwambia kwamba kuhusiana na swala la usajili, sawa, kwamba FIFA imeelekeza asihamishwe kwenda kwenye klabu nyingine yoyote, na ndio maana hao wanaosema wamemtambulisha hawamtumii. Waulize kwa nini hawamtumii.
Kesi bado.
Kwa hiyo swala ni kesi. Rudi tena waulize kwamba usajili wake umepita TFF. Wewe unasema ana kesi bado, si ndio? Waulize kwamba sawa, lakini usajili wake je umepita? Kwa sababu kwamba anaweza kuwa na kesi, si ndio? Usajili ukawa umepita, si ndio? Watakwambia kwamba bwana, usajili wetu sisi ulipita, leseni ni hii hapa, lakini hatumtumii kwa sababu anafanya nini? Ana adhabu. Ni sawa sana mchezaji anayepewa kadi nyekundu au anapewa adhabu ya kufungiwa labda miezi miwili au mitatu, si ndio? Ya kwamba alikuwa kwenye klabu nyingine anahamia kwenye klabu nyingine, lakini ana adhabu ambayo ina miezi mitatu kwa mfano. Anahamia kwenye klabu nyingine akiwa na ile adhabu, si ndio? Manake si anahamishwa, si ndio? Kila kitu anahamishwa kila kitu, lakini klabu nyingine haiwezi kumtumia mpaka adhabu inapomalizika, si ndio? Lakini kwa kesi ya nani Mohamed Issa, sawa, hajapitishwa usajili wake.
Ndivyo.
Sawa, nadhani unanielewa vizuri. Umeona? Kwa hiyo kama hajapitishwa usajili wake, TFF namtambua kwamba ni mchezaji wa wapi? Mchezaji wao. Nijibu hilo kwanza. Yanga ashawahi kuambia kwamba ni mchezaji wao?
Ametambulishwa. Ametambulishwa. Ametambulishwa.
Wamepata kibali cha kumtumia mchezaji huyo?
Ndio nauliza.
Ndivyo.
Banka sio mchezaji wa Yanga. Sawa. Yanga bado anatambulika, status yake bado ni mchezaji wa Mtibwa. Kwa nini? FIFA wenyewe walitoa agizo la kwamba kutokana na ishu hii haruhusiwi kuhamishwa kwenda kwenye klabu nyingine yoyote mpaka jambo lake litakapomalizika. Na ndiyo maana TFF haijamuidhinisha Mohamed Issa kwenda kucheza kwenye klabu nyingine yoyote.
Kwa Yanga wamefanya makosa.
Yes.
Sasa ukiniambia kosa, manake ni kwamba unaniingiza kwamba tumekubali usajili wa Yanga au tumeukataa au vipi. Ninachokwambia ni kwamba status inaonyesha kwamba bado anatambulika ni mchezaji wa Mtibwa. Ilielekeza kwamba mchezaji huyu asifanyiwe uhamisho kwenda kwenye klabu yoyote. Sasa ukiniambia kosa au kosa, Yanga wamemtumia au kuna klabu imemtumia,
Okay, kama TFF imetoa maagizo yao, mojawapo wa maagizo Yanga kwamba mchezaji haruhusiwi kusajiliwa, au imetoa mwongozo kwa vilabu kwamba mchezaji haruhusiwi kusajiliwa na timu nyingine.
na ndio maana hakuhamishwa kwenda klabu nyingine.
Ndivyo unachanganya sana.
Si wakangaji hajatumia.
Shindwa kujielewa. Yaani kwa
Kwa sababu wewe swala lako linasema kwamba kwa nini hawafanyi Vipimo vya uhakika wakati wa usajili. Maanake unasema ya kwamba wanasajiliwa wakiwa wametumia, kwa hiyo wamefanyiwa vipimo alafu wakapita hivyo hivyo, si ndio?
Ndio.
Ndio maana yako, si ndio maana yake?
Ndio, lakini ndio. Naomba ni value swali langu hapo. Lakini angalia muda ambao unatoka kusajiliwa Banka na Yanga, anakumbuka usajili ulikuwa baada tu kutoka Machakos nafikiri kitu kama hicho. Na maybe kwa mimi mawazo yangu labda naweza nikaongea kitu ambacho hakipo. Ungekuwa na uhakika kabisa wa vipimo hivi vya wachezaji ambao vinafanyika, like maybe kama wenzetu wanavyofanya nje, sidhani kama ingetokea swala kama hili. Aidha labda mimi mawazo yangu. Naomba unijibu hapo. Mwisho.
Pengine ungeweza kujua kwamba je, vipimo hivyo sawa vinakuwa ndani ya muda gani? Kwa sababu kuna vitu vingine unaweza kutumia sasa hivi sawa, alafu baada ya dakika 90 ukienda kupima vile vitu havionekani. Unanielewa? Na ndio maana wachezaji wanachukuliwa wakati gani? Hachukuliwi mwanzo kabisa pale. Wanachukuliwa kashachemka chemka kidogo na nini, umeona, anachukuliwa, anakwenda kupimwa, manake wanajua kwamba baada ya muda gani vile vitu wanaweza kukutana navyo. Kwa hiyo sio jambo la kwamba nani kamsajili baada ya wakati gani, umeona eh? Na umeitaja klabu ya Yanga, mimi nimekwambia huyo mchezaji wa Mtibwa. Wewe unamtajaje Yanga bwana?
Okay, tuachane na TFF. Mmejipangaje sasa kuhusiana na ligi daraja la kwanza, daraja la pili na Premier kwa wachezaji ambao wana vitu kama hivi?
Kama umenisikia vizuri kabisa, kama umenisikia vizuri kabisa, narudia, wachezaji wa madaraja yote ni rai yetu kwamba waachane na matumizi ya dawa zisizoruhusiwa michezoni ikiwemo bangi, kwa sababu wakati wowote, siku yoyote wanaweza kuchukuliwa kwenda kufanyiwa vipimo.
Nini sasa?